Naitwa Ramadhani Rashid Juma, Sheikh wa wilaya Manispaa Tabora. Tuna furaha kuzungumza machache kwa waumini na wananchi wa Manispaa Tabora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika manispaa yetu ya Tabora na mkoa mzima wa Tabora tutakuwa tuna ugeni mkubwa wa ujio wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akipenda anatarajiwa kuingia katika ardhi ya Tabora tarehe 7 siku ya Alhamisi saa 3 asubuhi. Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania anafanya ziara katika mikoa mbalimbali na ataingia Tabora akiwa ametokea katika mkoa wa Katavi. Anafanya ziara kwa maana ya kuangalia mikoa yake na kukagua miradi na harakati mbalimbali ambazo zinazofanyika katika mikoa yake. Kwa hiyo tunapenda tuwaambie Waislamu wa Manispaa Tabora na wale wasiokuwa Waislamu na wananchi kwa ujumla kwamba ugeni huu ni ugeni mzito, ugeni mkubwa, ugeni wa kiongozi mkuu wa Waislamu katika nchi hii ya Tanzania. Na kihistoria, toka Mheshimiwa Samaha Mufti wetu wa Tanzania amechaguliwa na kuingia katika nafasi hiyo ya umufti, alikuwa hajawahi kufika katika ardhi ya Tabora. Ndiyo mara yake ya kwanza kwa kipindi cha miaka 6 toka amechaguliwa kuwa mufti wa Tanzania. Kwa hiyo ni fahari kwa wana Tabora na ni furaha kwa wana Tabora. Kwa niaba ya Waislamu wa Tabora na wananchi wa Tabora, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania kwa kutujali na kututhamini Waislamu wa Tabora na kuona kwamba katika kipindi kifupi hichi aweze kututembelea na kufanya ziara mbalimbali katika mkoa wa Tabora. Hili ni jambo kubwa sana ambalo katufanyia. Ninatambua kwamba mufti wetu wa Tanzania ni mufti ambaye wa mfano, mufti ambaye ametoa dira kwa Waislamu, mufti ambaye amelibadilisha baraza na Waislamu wa Tanzania kwa kiasi kikubwa. Tunajua kwamba baraza halikuwa hivi lilivyokuwa, na kadhalika hata Waislamu wa Tabora na Waislamu maeneo mengine ndani ya nchi ya Tanzania wamekuwa na imani kubwa na baraza, wamekuwa na imani kubwa na viongozi wa baraza kupitia mufti wetu huyu wa Tanzania. Amefanya kazi kubwa kwa kipindi kifupi, amefanya maendeleo makubwa na amefanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba baraza linakwenda kisasa. Mengi Mheshimiwa mufti wetu ameyafanya, lakini kubwa katika makubwa aliyoyafanya ni kuwaunga Waislamu wa Tanzania na kuwa kitu kimoja. Siku zote amekuwa anatuhusia umoja, na yeye amekuwa hasemi chochote isipokuwa lazima atuelekeze Waislamu tuwe kitu kimoja, na amelifanya baraza kuwa na heshima kubwa ndani ya nchi ya Tanzania, lakini na nje ya nchi ya Tanzania. Amelifanya baraza kuwa linaendeshwa kisasa. Amewasaidia viongozi na anaendelea kuwasaidia viongozi kuwapanua zaidi katika maarifa ya ilmu na kujua maarifa ya kuongoza katika nafasi mbalimbali. Amefanya vitu vingi kwa kweli ambavyo tuna haki ya kumsifu na tuna haki ya kumpongeza na kumwombea dua ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Aendelee kumpanua zaidi na kumjalia zaidi na kumlinda ili apate kutekeleza yale ambayo ndiyo malengo aliyojiwekea katika uongozi wake. Kwa hiyo shima alaikum wananchi wa Tabora, Waislamu wa Tabora, tujitokeze kwa wingi katika kumpokea mufti wetu kwa furaha na vifijo na nderemo, kwa sababu ni kiongozi wetu wa Waislamu. Ataingia hapa siku ya Alhamisi tarehe 7 na atafika saa 3 asubuhi ndo ataingia. Kwa hiyo wanaomba Waislamu wote wafike katika ofisi za BAKWATA mkoa saa 1. Saa 1 kamili asubuhi wao wamefika katika ofisi za BAKWATA mkoa. Pale kutakuwa kuna usafiri maalumu wa kuwatoa pale na kuwapeleka airport. Mpaka saa 2 tutakuwa tumewasili airport, na ifikapo saa 3 kamili tunajua mufti wetu atakuwa ameingia. Atafanya mambo mengi katika wilaya hii ya Tabora mjini na nje ya wilaya ya Tabora mjini, maana yake wilaya zingine. Kama tulivyosema kwamba mufti huyu anafanya ziara na amekusudia kutembelea wilaya nyingi kama si zote katika mkoa wa Tabora, na utakuwa ugeni wa siku 2 mpaka 3 kadri Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyomwezesha. Sisi katika wilaya yetu ya Tabora, katika mambo ambayo Mheshimiwa Mufti wetu anatarajia ayatembelee au vitu ambavyo anatarajia avitembelee kwa mpango ambao uliopangwa na viongozi wetu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa, na kwa taarifa ambazo nilizo nazo kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa, kuna miradi mingi ambayo mufti wetu wa Tanzania anatakiwa aitembelee, lakini inategemea na muda na nafasi ambayo itakayokuwepo. Ila kuna miradi miwili ambayo imepewa kipaumbele zaidi kwa namna yoyote ambavyo itakavyokuwa, pamoja na nafasi itakuwa ni finyu, lakini miradi hii inatakiwa Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania kwa mpango wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa, basi aitembelee miradi hiyo. Mradi wa kwanza ni mradi wa Tabora Islamic Center. Tabora Islamic Center ni kituo ambacho kinatarajiwa kujengwa katika kata ya Ndevelwa, maeneo ya Inala, kama kilomita 10 mpaka 15 kutoka Tabora Manispaa. Kituo ambacho mipango na sheria za kuiweka ardhi katika mahala salama na inavyotakiwa tayari imekamilika, kwa maana ya upimwaji wa ardhi tayari imeshapimwa na tayari michoro ya kuanza vitu vya awali vya kujengwa imeshakuwa tayari. Kwa hiyo tukamwomba mufti basi aje kutuzindulia ili tuweze kuanza ujenzi. Pale atafanya mambo yafuatayo. Pale moja, atapanda mti kama kuzindua ujenzi wa mradi, lakini pili atapewa taarifa ya mradi, lakini tatu atazungumza na Waislamu watakaokuwa pale na kuomba dua katika kuombea mradi huo ili uweze kukamilika. Ndani ya mradi kuna vitu 4 mpaka 5 ambavyo vinaweza vikawemo mle ndani. Kitu cha kwanza ni mradi ambao ndani yake kutakuwa kuna shule ya msingi, lakini pia kutakuwa kuna shule ya sekondari, lakini pia kutakuwa kuna mahad. Mahad ni chuo cha Kiislamu ambacho kinafundisha elimu ya dini kwa kiwango cha juu, ambacho kitaitwa kwa jina la Darul Maarif, itakuwa katika mradi huo. Lakini pia kutakuwa kuna msikiti mkubwa pamoja na kituo cha afya. Hivi vitu ndio ambavyo imetarajiwa kuingia katika mradi huo, na eneo ni kubwa kiasi cha hekta 7 ambayo kwa vipimo vya heka ni hekari 20. Tunaamini kabisa miradi yote hii itaingia humo na eneo litatosha na litakuwa halina matatizo ya aina yoyote. Lakini pia mufti atafungua msikiti Si kufungua isipokuwa kuweka jiwe la msingi. Ataweka jiwe la msingi katika msikiti ambao unaojengwa, unaendelea kujengwa, msikiti wa Salimini ambao uliopo katika kata ya Chemchem, katikati ya mji kabisa wa Tabora. Msikiti huu ni msikiti tunatarajia utakuwa ni msikiti namba moja katika misikiti iliyoko chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambao utakuwa ni mzuri kuliko misikiti mingine. Kwa hiyo ni msikiti wa kihistoria, msikiti ambao umejengwa kwa viwango vikubwa sana na kwa resho ambayo inayotakiwa hasa kitaalamu. Msikiti huu Mheshimiwa Mufti ataweka jiwe la msingi pale, msikiti ambao utakayekuwa na madrasa, lakini pia madrasa hiyo itaitwa kwa jina lile lile la Darul Maarif. Lakini pia kutakuwa kuna nyumba ya mwalimu katika msikiti huo, na kutakuwa kuna frame za maduka kama vitega uchumi kwa ajili ya huduma ya msikiti. Kwa hiyo atafungua kwa maana ya kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa msikiti huo, na kwa sasa ujenzi unaendelea, maboma yote yamekwisha simama, kwa maana msikiti umekwisha kuwa katika lenta na nyumba ya mwalimu imeshakuwa katika lenta, maduka pamoja na madrasa tayari vipo katika lenta na ujenzi unaendelea kama kawaida. Hii miradi miwili ndiyo miradi ambayo imewekwa kipaumbele zaidi katika mambo ambayo atakayoyafanya Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania. Lakini pia kuna miradi mingine ambayo kama muda utamruhusu kwa mujibu wa maelekezo kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa, kama muda utamruhusu Mheshimiwa Mufti, basi atatembelea katika miradi mingine ambayo iliyoletwa katika ofisi ya BAKWATA mkoa na kuomba kwamba mheshimiwa aweze kufika katika miradi hiyo. Huu ndio utaratibu ambao utakayekuwepo katika wilaya hii ya Manispaa. Narudia kusema kwamba shime alaikum, kuombeni sana Waislamu tujitokeze kwa wingi sana na tumfurahikie Mheshimiwa Mufti wetu. Ni neema anapokuja kiongozi mkubwa katika mahala fulani, basi ni neema imeingia katika mahala hapo. Tunaamini kabisa ujio wa Mheshimiwa Mufti wetu ni katika sehemu ya kuitengeneza Tabora na Tabora kuwa salama na amani, kwa sababu Mheshimiwa Mufti wetu ni mtu ambaye aliojaa hikma, aliojaa ilmu, aliojaa muono wa mbali. Ni mtu ambaye kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupendelea Waislamu wa Tanzania kumpata mufti wa namna hii. Tunamwombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie muono, amzidishie hikma na ampe salama katika ziara zake na safari zake zote ambazo atakazokuwa amezifanya katika wakati huu na wakati mwingine. Mwenyezi Mungu amkinge na kila shari za maadui. Mwenyezi Mungu amuongezee kipawa na uwezo ili azidi kutuongoza zaidi katika Tanzania yetu na kwa Waislamu wa Tanzania kwa ujumla. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao walioshiriki vyema kuambatana moja kwa moja na viongozi wa baraza katika kuhakikisha kwamba wanasaidia kwa kutoa vitu vyao, mali zao na mambo yao na muda wao, na kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Mufti anaingia katika ardhi ya Tabora kwa salama na amani. Tutoe shukrani pia kwa uongozi wa mkoa, BAKWATA mkoa, Sheikh wa mkoa, Sheikh Ibrahim Mavumbi bin Ali, kwa namna ambavyo amesimama kidete kuhakikisha kwamba jambo hili amelisimamia kwa hali na mali, na mufti ataingia Tabora kwa salama na amani. Katibu wa mkoa akiwa ndiyo mtendaji mkuu katika mkoa wa Tabora juu ya masala yote ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, naye amekuwa wima katika jambo hili na akitembea huku na huku akikagua miradi na akifanya harakati mbalimbali kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Mufti anaingia katika ardhi ya Tabora katika hali iliyokuwa nzuri na anaondoka akiwa na amani ya kutosha. Tuwashukuru pia viongozi wetu wa serikali, mkuu wetu wa mkoa, mkuu wetu wa wilaya na viongozi wengine kwa namna ambavyo wanavyoweza na wao kuchangia na kujitoa katika jambo hili. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.